Maalumu ukumbini wetu, Mungu ametupata hamu kwa mambo yetu haya. Na wageni mbalimbali nyote mliowasili katika hii shughuli pia nawasalimia. Nami kwa upande wangu ninamshukuru Mungu, si jambo kiasi changu namshukuru Jalia. Sasa niingie ndani kwenye lengo na kiini na lengo na mazumuni, niseme nilichojia. Tumekuja uwanjani kwa lengo na mazumuni, mwapunguza sauti kwa nini? Mbona mnanionea? Lengo la kukutana ni jambo moja la maana ambalo twakumbushana zuri lilotokezea. Kuna jambo hivi sasa limekuwa linatesa nchi na itikisa tusipovitegemea. Maana nakumbuka zamani mie kwetu utotoni, Makongwe visiwani kwetu tulikolelewa, mtu anavyovimbiwa ndio kwetu huambiwa, mara za kujitafutia kusudia hata pole hataki kuambiwa. Maana ukivimbiwa ndivyo unavyoambiwa, mara umejitafutia na pole utakipewa. Kumbe sasa tumeweza kule tunakochomoza, maradhi yasiyoambukiza sasa yameshaenea. Yameenea kwa nini? Tumeacha ya zamani, sio kama lishe duni, lakini isipokuwa zile lishe za zamani, mboga mboga za majani tumeziweka pembeni, mafuta tunaendelea. Machipsi na makuku imekuwa ni shauku mchana na usiku, ndio yamezuka haya. Lakini kubwa hasa kitu kinachotutesa ni sukari na presha pasipo kutarajia. Haya ukiyatizama zamani huko nyuma ilikuwa ukiyatizama hakika kwa maradhi haya. Maradhi haya kwa kweli, wakati wa Zanzibari walikuwa matajiri ndio wanaokuwa. Ilikuwa maskini mwenye pesa jamani, humuone hospitalini na njiani kutembea. Siku hizi yamezagaa, yamejaa kwenye visiwa, limekuwa ni balaa mpaka leo tukakaa. Leo tunashauriana ili kwamba na kuona lipi la kufanyikana, tuepukane na haya maradhi haya tatizo, na tumetambua chanzo, pia kuna maelekezo wakubwa watatoa. Kubwa tuliloambiwa kuepuka maradhi haya, utumiaji wa dawa tutumie sawa sawa. Wengine akiona kwanza dawa hajazimaliza hospitali kugeuza kwengine akaingia. Wenda hospitali mbalimbali kutafuta dawa, kweli maradhi yake sakili kujitibu hajapoa. Lakini jingine tena ambalo laonekana na mazoezi hatuna au ilo makataa. Mimi niliye uwanjani na miaka 60, hebu kwanza nitizameni jinsi nilivyokaa. Sababu ya mazoezi na ng'ara mpaka ngozi, mzee sina maradhi na kwenda sawa sawa. Na waziri mtizameni, anakimbilia 70 70 ya 80, lakini yuko poa. Mazoezi tufanyeni, mheshimiwa mgeni, lakini na maoni isipokuwa ni haya. Kwenye zama za zamani ukifanya jambo shughulini kwa kija televisheni jambo huwa lazagaa lazagaa visiwani, televisheni, magazetini. Siku hizi tuna ugeni ambao umetujia watu, TV hazionekani, redio ziko pembeni, Diamond yuko pembeni na foni wamejitilia. Kwa hivyo kuwatangaza ni vyema kuelekeza, ni vigumu kutatiza na watu kuyaelewa. Sasa ushauri wangu kama ni waziri wangu, hili ndio ombi langu ambalo nalitoa, tutokeni humu ndani sasa, twende vijijini tukawaambie waumini wa nchi ya visiwa, twende tukaseme nao katika sheria zao, tupate mafanikio, ni jambo lende sawa. Tukitoka magazetini mpaka televisheni tutakuwa hatarini kwa hakika kwa mambo haya. Maana sasa kwa hakika magazeti yakiukwa watu wanayoyataka ya mpira, na kwambia zile habari za maradhi baba kwa siku hizi baba zimeshuka hasi kwenye magazeti, sikia. Na watoto kuwatizama, naona watu wazima mambo wanayotizama ni mambo ya kidunia, michezo ya kutizama watu wana wazima, mambo haya ya maana si vyema kuangalia. Lakini jambo lizuri ni shukuru serikali, na hapa nasema kweli, hongera kwanza natoa makofi, mpigieni Hussein Ali Hassan, rais wa visiwani kwa anayotutendea. Ametenda mambo mema, mambo mengi ya heshima kwa macho mnatazama, wengine mnashuhudia. Si mambo ya kuuliza, si mambo ya kutatiza, yanafaa kutangazwa pia na kusifiwa. Amejenga hospitali tena kubwa kweli kweli kwenye majanga sakini mengi katuondoshea, lakini kwa kufurahisha daktari kazidisha, madaktari kasomesha wengi wa kupindukia. Haya ina maana anataka kupambana magonjwa yasona maana yasiweze kutokezea. Jengine ambalo pia kabla kumalizia, pongezi zangu natoa niliyokusudia. Pongezi zangu za heri ambazo natafakari kwa Mheshimiwa Waziri wa Afya wa Zanzibar.
Hongera kwa kazi zako, pia jitihada zako baba, tunakupa heko bigapu mia kwa mia. Baba, unavyotumika wapita kila sekta, ndio maana kwa hakika mengi tumefikiria. Rabi akupe kheri, ya Rabi akusitiri, ya bara na ya bahari, majini na ya mabaya. Lakini kwenye elimu nataka tufahamu, mkurugenzi Slimu, hongera tunakwambia, hongera kwa kazi zako, hongera kwa ofisi yako kutatua changamoto ambazo zimeenea. Lakini na NGO nao lazima niwape sifa zao, maana miongoni mwao wanaotusaidia kwenye sekta binafsi wanatusaidia sisi. Pongezi zao sizishilo, pongezi natoa na pongezi maarufu zisizo na hitilafu, kwanza ziende kwa Mifu kama wapo nawaambia Mifu, nanyi hongereni, bigapo na kupeni makofi, jipigieni kwa mnatutendea. Na pongezi zangu halisi kwa Wafahamu Access kushirikiana na sisi kwenye jambo hili pia. Hawa nitawatangaza mbele, mtawageuza. Wa kwanza Dr. Faiza, hongera nawaambia Dr. Faiza, kwani makofi mpigieni, maana kaka usoni mambo kututekelea. Wa pili Dr. Queen, kama yupo mpigieni makofi, mpongezeni kwa wanaotutendea. Lakini SD nao NSD nao tuwape pongezi zao kwenye harakati zao kutusaidia. Haya, wanatusaidia sana mambo mengi ya maana, nitawataja majina wanaotusimamia. Wa kwanza Dr. Hafidhi, na yeye tumpeni hadhi, atamlipa Mwenyezi kwa anayotufanyia. Dr. Zuhura na yeye makofi mumpigie, aendelee na yeye kuhudumia kisiwa. Na Dr. Andrew Swai, wakati huu sahihi nasema kweli, wallahi mengi umetutendea, hata kulipa rabana. Mambo haya twayaona ni mambo mazuri sana kwa kutokana na kuwa, lakini wengine wao na miongoni mwa wao katika sifa zao ni kutokana na kuwa Bana Salumu Ramadhani wa habari, mpongezeni maana sasa kwa yakini pazuri tumefikia. Lakini msaidizi meneja naye pia atakuja kwa jina nitamtaja, lakini ninashangaa ile jina kwa sababu huwa nanipa tabu kama la Kiarabu Arabu, sina la Zanzibar. Dada kaka Ushuri Salehe, pongezi mumpigie na yeye kama alivyotufanyia. Ablatifu na yeye mkurugenzi mwenyewe, utafiti mwenyewe, kila tunakwambia. Haya nilokwambieni kwa kuwa niko mwishoni na mwishoni kwambieni ambalo tunatakiwa dawa tutumie vyema na mazoezi kufanya asubuhi na mapema ndilo linalotakiwa, na kwenda hospitali kila saa na akali kwenda kuangalia hali na afya, kujiangalia, isiwe kujitizama mtu mpaka upate homa. Tuende kwenye salama tuweze kufanikiwa. Na mwisho sio tangazo, lakini na agizo katika langu agizo ambalo ninawaambia mliopo mitaani, shehia na mikoani, kuna namba nakupeni, namba ya kutumia 190. Namba hii pigeni, ikitokea mtaani kuna mtu augua, namba hii ukipiga namba hii ukishika haitofika dakika ambale sitafika kwa hapa Zanzibar. Ya 190 namba hii pigeni, sitakuja mlangoni ambale sikupokea. Hili hapa na agiza, halafu nitatangazwa hapa. Mimi namaliza na malizia kwa dua. Tumuombe Rahmani Ilahi mwenye shani atujalie auni katika maradhi haya. Twakuomba Jalali Rabi tustiri hali na maradhi mbalimbali ambayo yameenea. Ya Rabbi utupe salama watu wazima, Rabbi utupe neema na neema za visiwa, Rabbi utupe hadhi tuondoshe maradhi. Twaja kwako ya Mwenyezi, kwako tunaomba dua. Kwa hapa ninamaliza yale niliyoelekeza, jambo nililobakiza jina langu kuambia. Jina langu kamilifu Kasimu bin Yusufu, kama kuna hitilafu naomba kusamehewa. Zero kasorobo jina la utani naliona pia nalipenda sana, mkitanaitikia. Naondoka uwanjani kama kosa samahani, na kuombeni samahani ni kosa sijakusudia.